Kwingineko ni kwamba mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi huko Misri umeanza, huku Rais William Ruto akitarajiwa kuzungumzia ajenda ya Kenya na bara la Afrika kwenye kongamano hilo. Mhariri mkuu wa kitengo cha Kiswahili katika runinga ya Citizen Jamila Mohammed na mwanahabari Agnes Oloo wanafuatilia matukio huko Misri kwa kina, na hivi sasa tunaungana naye Jamila Mohammed mubashara kutoka Misri. Jamila, mpaka kufikia sasa sijui kama kongamano limeanza rasmi na mazungumzo yamekuwa ya aina gani mpaka kufikia sasa?
Nimrod, asante sana. Kongamano limeanza rasmi, lilianza hapo jana na Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia kongamano hilo hii leo. Kama ulivyosema, ulisema kwa uzuri na kwa ukweli kwamba anatarajiwa kuzungumzia ajenda ya Afrika katika mkutano huo hii leo, ambapo bara hili la Afrika ni miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika pakubwa sana mabadiliko ya tabia nchi. Usisahau kwamba tunashuhudia ukame, uhaba wa mvua, ukosefu wa chakula na mfuriko katika baadhi ya mataifa. Lakini bara hili la Afrika halijachangia pakubwa mabadiliko haya ya tabia nchi, lakini ni bara ambalo linaathirika. Mataifa yaliyostawi ambayo kwa kiasi kikubwa yalisababisha hali hii yamekuwa yakitakiwa kusaidia kupa fedha mataifa ya Afrika ili yaweze kukabiliana na hali hii. Lakini swala hilo limeleta kizungumkuti. Kumekuwa na malalamishi hasa kutoka mashirika ya soko ya serikali, na hapo jana mashirika hayo yalizungumza kuhusu swala hilo katika taarifa hii iliyoandaliwa na mwenzangu Agnes Oloo.
Saa chache tu baada ya kufunguliwa rasmi kwa kongamano la Umoja wa Mataifa la mabadiliko tabia nchi mjini Sharm el Sheikh, Misri,
What do we want? Climate justice. When do you want it? Now, now.
mashirika ya kijamii ya bara la Afrika yamelalamikia yale waliyoyataja kama njama ya mataifa yaliyositawi kulamaza majadiliano ya kutafuta suluhu ya masuala nyeti ikiwemo la msaada wa dharura kwa nchi za Afrika ambazo zimeathirika pakubwa na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi zikiwemo ukame, mafuriko na uhaba wa chakula kwa binadamu na mifugo.
We are saying this because this is the appointed moment. African needs and special circumstances and the doubling of adaptation finance issues are not on the agenda. It will never be discussed here. This will not therefore be the COP that meets the aspirations of the African people.
Agropastoralists and other communities who have been affected. Of course, climate change has been there. It is known to us, but these days it is really affecting our lives and the livelihood. Loss and damages is extremely experienced for the last 10 years in my area where I come from and others.
Mashirika hayo yaliongozwa na Pan African Climate Justice PACJA yaliyotoa taarifa hiyo katika mkutano huo katika eneo la Green Zone mjini Sharm el Sheikh, mita chache tu kutoka kwa eneo la mkutano ya kongamano hilo.
We interact with our negotiators, we interact with the secretariat, we access them. So we are privy to what is being done and to the foundation being set for the negotiations.
Mashirika hayo sasa yametaka nchi hizo zilizoendelea kuwa waaminifu katika kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi pasi na kuwa na nia fiche ya kugandamiza bara la Afrika. Agnes Oloo Kachola, runinga ya Citizen, Sharm el Sheikh, Misri.
Taarifa yake Agnes Oloo. Usisahau mashirika hayo yasiyokuwa ya kiserikali yanalalamikia mienendo na tabia ya mataifa yaliyostawi ya kupuuza athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa bara la Afrika. Na hilo ndio mojawapo ya masuala ambayo Rais William Ruto anatarajiwa kuzungumzia hii leo, wakati ambapo atazungumzia sauti ya Afrika kuhusu swala hili nzima. Na pia ningependa kueleza Nimrod kwamba kwa mara ya kwanza masuala ya wanawake yanajadiliwa katika kongamano hili. Hii ni COP ya 27 na katika muda huo wote masuala ya wanawake hajakuwa yakijadiliwa, lakini mwaka huu masuala yao pia yanaangaziwa. Wao ni miongoni mwa wale ambao wanaathirika pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi, na ni muhimu kwamba sauti yao isikiwe. Na mwisho kabisa Nimrod, ni kwamba mataifa haya yaliyostawi yanaleta jambo ambalo pia linakasirisha kwa njia moja au nyingine mataifa ya Afrika, ambapo badala ya kupatiana hela kwa mataifa haya ili yaweze kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, mataifa haya yanasema kwamba Yale madeni ambayo yanadai mataifa ya Afrika yapunguzwe, ili madeni hayo kiasi kile ambacho kimepunguzwa ndio yatumike katika shughuli hizi, na ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limewaghadhabisha viongozi wa mataifa ya bara Afrika. Ndio baadhi ya mambo ambayo yanatarajiwa kujadiliwa katika kongamano hili ambalo ndio sasa linaanza. Nimrod kwa hapa na mwenzangu Agnes Oloo kuwapa taarifa zaidi kwa kina kutoka Sharm el Sheikh, Egypt, kwako studio.